Zaidi. Ungana nami basi tuanzie katika sehemu hii ya Yasemavyo Magazeti, nikiamini kwamba kila ambalo umeweza kuwa nalo usiku wakati ule wa mkesha mpaka hivi sasa bado mambo ni mazuri kabisa. Na hapa studio nina magazeti takriban matatu, nina gazeti la Majira, gazeti la Jambo Leo, lakini pia nina gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Jina langu ni David Nkya, karibu. Nikianza na gazeti la Majira ukurasa wake mbele kabisa, kashfa ya Symbion yaigusa Tanzania, Clinton yahusishwa kesi yafunguliwa mahakamani. Habari hii inapatikana kina kabisa ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine hapa ambayo pia imekolezwa kwa wino mweusi inasema ukuta nyumba ya Lwakatare kubomolewa, mwanafunzi asipojua kusoma walimu wakuu wafukuzwa kazi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Lakini hapa bado ukurasa mbele kuna habari inayosema ukuta wa nyumba ya mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Gertrude Lwakatare iliyopo Kawe Beach mtaa wa Al Sheikh ukiwa imepigwa X ikimaanisha inatakiwa kubomolewa hapo Januari 5 kama ambavyo imekuwa ikisemekana. Lakini habari nyingine hapa, Korogwe wataka ikulu ndogo igeuzwe kuwa zahanati. RC Tanga kabidhiwa majina ya wakwepa kodi. Ukurasa huu wa mwanzo bado kuna habari inasema wasomi wachambua uteuzi wa Magufuli. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wake wa mbele kabisa. Nikiachana gazeti hili basi ukurasa wa mbele ninageukia kurasa zake za ndani, nikiangalia ukurasa wa pili hapa, Korogwe wataka ikulu ndogo igeuzwe kuwa zahanati. Ni wakazi wa kata ya Old Korogwe katika halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga wameshauri serikali kuangalia uwezekano wa kubadili matumizi ya ikulu ndogo iliyojengwa katika kata hiyo kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Lakini habari nyingine hapa inasema anaswa na nyara za serikali Katavi, watumishi wawili Maswa jela miaka 8, ni watia hatiani kwa wizi wa mahindi ya misaada. Ukurasa wa 3, DC Tanga akabidhiwa majina wa kwepa kodi. Lakini NEMC watoa tamko kwa wamiliki wa viwanda kumbi za starehe. TADB yakopesha wakulima bilioni 1. Ukurasa wa 4, kashfa ya Symbion yagusa Tanzania, walimu wakuu kufukuzwa kazi. Lakini CUF wasusia mapinduzi. Ni chama cha wananchi CUF kimesema viongozi wa chama hicho Zanzibar hatashiriki katika shughuli za walizopangiwa katika ratiba ya sherehe za mapinduzi ambayo huadhimishwa Januari 12 kila mwaka kwa kutoa sababu kuu nne. Sababu hizo basi zimeainishwa katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 4. Wasomi wachambua uteuzi wa Magufuli. Ni siku mbili baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuteua makatibu wakuu wa wizara na manaibu wao. Baadhi ya wadau wameupongeza uteuzi huo na wengine wakisema ni mapema sana kukosoa, badala yake wateule hao wapimwe baada ya miezi 6 ya utendaji kazi wao. Ukurasa wa 5, Exim wauza dhamana kwa mafanikio makubwa, wanne wafa katika matukio tofauti. Ukaguzi wa TANESCO wanasa mita feki. Nikiangalia basi tahariri ukurasa wa 6 inasema mwaka 2016 tuache siasa tufanye kazi. Hapa kuna kibonzo kinasema kwa heri, heri ya mwaka mpya 2016. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Habari Leo kurasa zake za ndani. Nikileka kando gazeti hili basi niweke gazeti la Jambo Leo kurasa wa mbele kabisa kuna habari inayosema mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa, yadaiwa ziliweka alama akafuta kwa rangi, zitavunjwa rasmi Januari 5 chini ya ulinzi mkali. Lakini makatibu wakuu wachambuliwa, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Ripoti yaipaisha Tanzania kiuchumi. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili na nitakusomea hapo baadaye. Lakini ukurasa wa 3 ambayo habari yake ipo ukurasa mwanzo kabisa hapa inasema serikali yapiga marufuku matumizi ya barua pepe. Ni kwa nini? Basi nitakusomea ukurasa wa 3 ambapo barua nani gazeti hili linazungumzia kuhusiana na taarifa hii ambayo ipo ukurasa wa mbele kabisa. Kova ang'atuka aacha wosia mzito. Ukurasa wa 3 ndipo inapatikana habari hii. Nikitizama ukurasa wa pili hapa, ripoti ya paisha Tanzania kiuchumi inasema ripoti ya uhuru wa kiuchumi duniani UIPE imesema kuwa Tanzania inashika nafasi ya 82 kati ya nchi 157 duniani kwa nchi ambazo zipo huru kiuchumi. Mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa, miili ya wachimbaji waliofunikwa yapatikana. Habari hii inatokea huko mkoani Mbeya.
Lakini habari nyingine ukurasa wa 3 ni Ilala ya haha kuboresha choo posta ya zamani. Kova ang'atuka aacha usia mzito. Ni kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Suleiman Kova ametangaza rasmi kustaafu huku akiacha ujumbe kwa Tanzania kuzingatia amani iliyopo nchini. Kutokana na hatua hiyo, nafasi yake inakaimiwa na Simon Sirro ambapo awali alikuwa ni afisa operesheni wa kanda hiyo maalum ya Dar es Salaam. Serikali yapiga marufuku matumizi ya barua pepe. Ni serikali imepiga marufuku matumizi ya barua pepe za kawaida kwa watumishi wa umma wanaotuma ama kupokea taarifa za serikali na kuwataka watumishi hao kuhakikisha kuwa wanatumia mfumo rasmi wa mawasiliano na barua pepe ya serikalini GMS ulioanzishwa na serikali kwa lengo la kuimarisha mawasiliano kwa njia ya mtandao. Ndivyo habari hii ya kuhusiana na serikali yapiga marufuku barua pepe, matumizi ya barua pepe inavyosema. Ukurasa wa 4, makatibu wakuu wachambuliwa hapa. Naona wakatibu wakuu karibia kila mmoja basi jina lake lipo hapa, na lakini pia baadhi ya wataalamu wakichambua namna ambavyo makatibu hao wamekuwa wakizungumziwa baada ya kuteuliwa, na siku ya leo ndipo wanaapishwa rasmi. Kortini akidaiwa kuoa mwanafunzi. Ukurasa wa 5, watu 8 mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Watumishi wazembe kikangoni, lakini askari 100 wapatiwa mafunzo ya ushirika. Nikiangalia ukurasa 6, basi mamlaka ya maji waomba umeme TANESCO. Ukurasa 7 ni kibonzo pamoja na tahariri ya mhariri inayosema mwaka mpya mambo mapya. Hapa pia kuna kibonzo kinachomuonesha kamanda Suleiman Kova akisema kwaherini, kama unavyojua kwamba anaachia ngazi baada ya muda wake kufika tamati ama kufikia kikomo. Nikitazama habari za kimataifa, gazeti hili la Jambo Leo ukurasa wa 10, Buhari yuko tayari kushauriana na Boko Haram, lakini mhubiri afungwa jela maisha. Ni mahakama kuu nchini Rwanda imemhukumu kifungo cha maisha jela mhubiri aliyehusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Merkel awataka Wajerumani washikamane. Wanawake watatu kutoka Pakistan wajiunga na IS. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo kurasa zake za ndani pamoja na ukurasa wake wa mwanzo, ambapo habari kubwa kama ambavyo unaweza kuiona hapa ni mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa. Nikiachana na gazeti hili la Jambo Leo, basi nigeukie gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari inayosema walimu kivumbi na jasho, wenye wanafunzi wasiojua kusoma darasa la pili kuwajibishwa, vyuo vyote nchini kuchunguzwa kujua ubora wake, lakini usajili kuangaliwa pia. RC hapa kufa na uza unga, asema yupo tayari kupoteza maisha ama kukosa kazi, ataja majina ya vigogo 16. Wasomi wampa tano Dr. Magufuli, mmoja wa wateule apatwa na mshituko. Lakini ukurasa huu wa mwanzo basi waziri mkuu inamuonyesha waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akizungumza na wanawake waliojifungua katika wodi ya wazazi katika hospitali ya wakimbizi katika kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu, akiwa katika ziara ya mkoa wa Kigoma hapo kuanzia juzi.